Yoke over my neck, yoke of curse, I break you.
Every yoke over my neck, yoke of curse, I shake you, I break you, I break every yoke of human being
I break you. I break every yoke of human beings who have cursed my life.
who curse my life.
I break.
Kwa sababu mtu alikuja kwako akisema Bwana Yesu asifiwe, ukafikiria kwamba ni mtu wa Mungu. Hapana. Nilikwambia information yote ikikuja ndani yako, wacha ipatie nafasi ya kuiprocess. Usikuwe na haraka. Ukisikia mtu anakuambia jambo iko na urgent sana, umwambie kwamba mambo ya urgent. Matthew 23:23, tuone inasema namna gani.
Mathayo 23:23 inasema hivi: Ole wenyu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za maana na bizari na jira, lakini mumeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani.
Yes. Yes.
Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Amen. Underline hiyo mstari kwa sababu neno la Mungu halibadiliki. Na watu wamekuja na mafundisho mengine ya kwamba hatufai kutoa fungu la kumi. Amen. There is no new revelation ambayo haikukuwa na kanisa la kwanza. Amen. Yesu akakemea Mafarisayo na waandishi kwa sababu walikuwa wako faithful katika tithing ya vitu vyao, lakini katika mambo ya justice, love and mercy walikuwa hawana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu akasema, ole wao nyinyi waandishi wa habari, maana mnatoa zaka zenu kamili, lakini hamuyazingatii mambo yaliyo ya uzito. Hallelujah. There are what we call weightier matters of the law, which is love, justice and mercy. Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema muyatende haya kwanza, haya yenye uzito, na pia msiyahache hayo mengine huwa mnafanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo mtu anapokuja na kukuambia ya kwamba we are living in the New Testament, we are not supposed to tithe. But ni kwamba ni vyema sana mtu anapokuletea mafundisho kama yale, ujue ya kwamba hata kanisa ya kwanza haikulipa fungu la kumi. Walikuwa wamefikia mahali wakawa wanalipa 100%. Hivyo ndio iko kanisa ya kwanza. Na nilipokuwa nachunguza niliona hakuna mahali Mungu alikuwa amesema school fees na mahitaji mengine yaliyokuwa zaidi. Akadanganya kwamba this is my offering 100%, akakuwa ameleta 50%. Hallelujah. Lakini the God standard ametuwekea ni 10%. Muslims give 1 or 2%, not tithe. Hawatoangi 10%. Muslims pay 1 or 2% of their total income. Hallelujah. So hatuta dwell on a tithe kwa sababu we have more things to handle. Hallelujah. So tunataka kwenda kuangalia the curse of man and the curse of the prophets. Nataka niunganishe pamoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Unisikize vizuri kwamba shida kubwa tuko nayo kanisani na katika mwili wa Kristo, not here at Mountain of Glory, ni kwamba mara mingi hatufanyii mafundisho yale tunayapata katika nyumba ya Bwana kazi. Hallelujah. Kuna mafundisho nilihubiri hapa about God's principles au God operates, iko katika YouTube. Enda uyasikiza haya mafundisho vizuri, ya kwamba Mungu wetu ana njia zake huwa anafuata. Mungu afanyi chochote. Na sisi kanisa tusikuwe kama ile kingongo ya mti imebebwa na mto wakati maji inatiririka, inajiachilia tu ibebwe. Haleluya.
Lakini maisha yetu lazima ikuwe iko na certain level of discipline. Maisha yaliwe, Mungu alicreate life isikuwe simple. Let me tell you that. Mungu hakuumba maisha ikuwe iko simple. That is why we go to school. Hakutuumba na masomo. Kwenda kusoma ikuangi rahisi. Imagine una spend over 20 years ukiwa tu bado uko shule. Hallelujah. Inamaanisha ignorance is very expensive. Hallelujah. Ignorance, kutokujua ni kitu very expensive sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokosa maarifa huwa tunafanya kile kitu tumesikia ni rahisi. Amen. Kile kitu unachosikia kwamba ni rahisi kukifanya. Hallelujah. It is more easy to sleep than to wake up and pray. Si ndio? Lakini katika watu wote tunajua ya kwamba tunafaa kuamka na tuombe. Kwa hivyo what do we do? We make sure hata kama miili yetu haitaki, we must do the right thing. Sema amen. Kukula ni kitu kimoja ambacho pia tunajiwekea mipaka. Lakini tunajua tunafaa kujua ya kwamba at a certain time of our lives kunafaa kukua kuna wakati tunaacha chakula tufunge. Si rahisi, ni uchungu. Lakini ikiwa utaongozwa na tumbo yako vile inavyosema. Haleluya. Nimekuja kuona kuna wakati wale watu wote ambao mnakunywa chai, unaweza kunywa chai kwako asubuhi saa 1 ama saa 2 na uende kazini. Na kwa sababu chai huwa inakuja saa 4, ikikaribia hiyo saa unashikwa na njaa kabisa. Haikuangi ni njaa, ni tumbo imeshakuwa na mazoea ya kukudictate vile utafanya, si njaa. Haleluya. Lakini ukijitrain kwamba unakunywa chai, unakula saa 7, unakula sapa, hizo vitu vitatu, utakuwa unaishi tu comfortable hivyo. Ukijifundisha kukua unafanya fanya tu vitu vile ambao unafanya kila wakati, unakuwa mtumwa kwa hizo vitu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo maana nikasema my people are destroyed for lack of knowledge. Ignorance is number one killer in the church. Ignorance, not the devil. Tunaenda kumalizia na the curse of Satan. Utaweza kujua vile Satan uwanga hana nguvu usipo wewe mwenyewe kumpatia ruhusa. Haleluya. Kutokujua ndio shida kubwa kabisa. Na ndio maana Bible inasema wakati mpumbavu ananyamaza, hata watu watadhani ya kwamba mpumbavu ni mtu mwerevu. Maana kuongea ndio huwa kuna muexpose kujulikana kwamba kumbe huyo mtu ni mpumbavu. Amen. Kwa hivyo kwa sababu mpumbavu hajui, anafaa anyamaze asiongee. Amen. Unanishika? Twende katika neno la Bwana katika Waefeso 6 mstari wa kwanza tasoma mpaka wa 3. Hallelujah.
Amina.
So we are going now to study about the curse of man and the curse of the prophets. Manake hao wote bado ni watu. Nataka nijumuishe zote pamoja.
Waefeso 6 mstari wa kwanza inasema hivi: Enyi watoto, watiini wazazi wenyu katika Bwana.
Yes. Enyi watoto, Nataka muwe mnajua hiyo inamaanisha nini hapo. Kufikia hao wazazi wenu ni kina nani katika Bwana? Unajua Bible saa ingine huwa ina hao ni wa kiroho. Pigia ye pastor makofi mazuri. So Mkristo hako na wazazi aina mbili. Ako na wazazi wa kiroho. Ako watiini wazazi wenu katika Bwana. Hallelujah. Today I am your spiritual parent.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo kuna wazazi wa kiroho. Alafu endelea.
Maana hii ndiyo haki.
Maana hii ndiyo ile jambo lililo la haki. Kwa hivyo jambo la kwanza, pastor wenu, kama unajua I am your spiritual parent, unafaa kuweka maanani kwamba zile vitu nawaambia na kuwaguide, mnaobey, mnatii. Na si mimi nimesema, Bible inawaamuru mutii kwa jina la Yesu. Alafu endelea.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako. Sasa hao ni the second set of parents, of your parents.
Amen.
Yeah.
Amina. Hii ndiyo amri ya kwanza yeye yenye ahadi.
And this is the first promise, a commandment with a promise. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni amri moja ya kwanza peke yake iko na ahadi.
Amina.
Yaani katika zile 10 commandments Mungu aliongea tu zote, lakini alipofika katika kuwatii wazazi wenu akaweka promise, which is a promise.
Upate heri,
Upate heri,
ukae siku nyingi katika dunia.
ukae siku mingi katika dunia. Kwa hivyo katika kuobey your parents, spiritual parents and biological parents, unajipatia kuishi miaka mingi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikurudishe nyuma kujua ya kwamba tulipokuwa tunakuwa na sisi tunao na watoto, kuna mambo mengi tunawaambianga watoto wetu wasifanye. Nashukuru kwa sababu ya Mama Recho kwamba hata kama kijana yake kuna vitu anafanya, yeye kama mzazi anaona sio vitu vizuri, lakini mtoto mwenyewe anaona ni vizuri. Kwa hivyo mtoto mwenyewe anafikiria ako sawa, lakini mama anajua sio vitu vizuri. Kwa hivyo kijana anafaa atii mama, maana katika kutii mama ndio kuna maisha yale mazuri yanahitajika kukaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi pia kuna vitu ambavyo tuliambiwa tusifanye. Kila mzazi lazima asikuwe rafiki wa watoto wake kiwango ya kwamba watoto wanaweza kuwa wanaenda vibaya na hawaambiwi. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima mchungaji wako akuelekeze na akuonye kwamba njia hizi watu wanataka kuishi ambazo hazina mipaka, hazina sheria, hazina discipline katika this kingdom hazifanyi kazi. Sema amina. Nao wale walio watoto wake wa kiroho wamsikie na kutii. Amen. Na vitu vibaya vinashika watu wakikataa kutii wazazi wao. Haleluya. Wazazi wetu walikuwa wanatuambia tusome. Tunaona kwamba unajua masomo si rahisi. Nimekuambia watu wanapenda kukaa ile kitu ambayo ni mzuri. Mimi nilikuwa na prefer sana kwenda kuwinda kuliko masomo. Naenda kuwinda. Babangu tunasumbuana. Tunasumbuana sana. Hata ananikimbiza saa nyingine. Haleluya. Kwa sababu kuna vitu vinafurahisha kwa leo, lakini kumbe unauza kesho yako katika hizo vitu unasikia ni furaha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wazazi huwa wanaweza laani mtu. Wazazi, nitakwambia kwa nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mzazi huwa anakufeed. Haleluya.
Amen.
Mzazi huwa anainvest zile vitu ambavyo ni vyake, anajinyima ili uweze kufanikiwa. Haleluya. Kwa hivyo mzazi, kwa sababu ya investment ile ameweka ndani yako, akitamka maneno yanaweza yakakushika. Haleluya. Yanaweza yakakushika. Nilisema laana ni maneno. Laana hushika watu kwa sababu kuna maneno yamewekwa, ukivuka hiyo mipaka inakushika, inafanya njia yako ianze kukua ya kudidimia. Sema nakataa.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo wazazi wetu wanaweza kutulaani, lakini tulisema a curse causeless. Laana isiyo na sababu huwa haishiki mtu.
Sema amina.
Amina.
Unaweza kuwa mzazi wako mnakosana na kupitana kwa vitu ambavyo si laini yake. Amen. Amen. Unajua mzazi hawezi kukulaani kwa sababu umeacha dini yake kufuata Yesu. Kuna vitu mzazi anaweza kukulaani kwa sababu umekataa kwenda mkutano yao ambao unajua iko na uganga na uchawi ndani yake. Haleluya. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo mzazi anaweza kukulaani. Bwana Yesu apewe sifa. Na jambo moja Yesu alifundisha ni kwamba wakati unaporudisha katika kukosesha heshima ile kazi amekufanyia, inakuanga ni laana. Usiwahi kusimama siku moja ukasema naweza nikawalipa ile gharama mlinishughulikia. Hakuna mtu anaweza lipa hiyo gharama. Hata tajiri yupi hawezi kulipa mama yake na baba yake gharama ya kumlea. Nobody can pay. Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Kwa hivyo unapokosesha heshima kwamba mzazi wako siku moja ukamjipigia kifua kumwambia ya kwamba you are nothing, na bila wewe bado ningeendelea mbele, akitamka kasi inakushika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna mipaka ambayo si najua kwamba watu hawawezi kuwa wanashiriki hiyo mipaka kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Reuben katika the 12 tribes of Israel, Reuben alikuwa ndio firstborn. Alienda akachukua wale maconcubine wa Jacob akawafanya kuwa bibi yake, akalaaniwa. Hiyo laana ilimshika. Nilikwambia laana ni kuvuka mipaka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watu wanaweza kulaani mtu. Haleluya.
Amen.
Hata watu wa nje wanaweza kulaani mtu. Lakini katika watu wa nje, ikiwa mtu atakulaani, ni kama umeweza kufanya vitu ambavyo umevunja sheria kinyume na yeye. For example, mdosi wako ukiiba vitu vyake na hatamuke lahana, itakuandama ikushike. Kwa sababu gani? Maana umechukua jasho lake na investment yake katika njia ya dhuluma na umezitumia kwa kifua. Haleluya. Na ndio ninasema kwamba yoyote amepewa kazi, kama hautosheki na mshahara ya mahali unafanya kazi, usichukue hizo vitu za mtu huyo. Wachana na hiyo kazi, tafuta nyingine. Wacha nikwambie kwamba kuna kule kwetu familia iliweza kuwa mmoja alipisha, sikawa zinalipisha na uhai wa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mtu ambaye umemdhulumu ukavuka mipaka zaidi, akiachilia lahana inakushika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwingine aliuliza kama mwalimu wako anaweza kukulaani. Lakini mwalimu kama atakulaani, make sure kuna mipaka haukuvuka. Unajua anybody can curse. In fact watu wanatulaaningi kila siku. Lakini si kila lahana inatushika. Na ile sababu hatuna wasiwasi na laana ni kwa sababu tunajua hata wakiamuka usiku watulahani, hakuna chochote ndani yetu chao. Yesu ndiye alisema. Yesu alisema the prince of this world is coming, but I have nothing of his own in my life.
Amen.
Sina chochote chake katika maisha yangu. Kama watu wataachilia malahana, wasipate vitu vyao uko nazo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo hiyo ni part of the curse. Psalms 105 verse number 12. Psalms 105 verse number 12. Zaburi 105 verse number 12. Kwa hivyo nafikiri kwa hayo mambo tumeyaona. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka vizuri, wacha nikwambie, siku moja my ule sasa ni second brother.
Zaburi 110 105 mstari wake wa 12 nasema hivi: walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa,
Yes.
Walipokuwa Waisraeli ni watu wachache sana, hawawezi, ni wachache sana wa kuhesabiwa.
Naam, watu wachache na wageni ndani yake.
Naam, watu wachache na wageni ndani yake.
Wakatangatanga toka taifa hata taifa,
Walitangatanga kutoka taifa kwenda taifa,
toka ufalme moja hata kwa watu wengine.
kutoka ufalme mmoja hata kwa watu wengine. Hawa ni wana wa Israeli. Walikuwa ni watu, jina Waibrania ni watu kama wa kuhamahama, ni watu wa kutangatanga. Hebrews inamaanisha watu wa kutangatanga, watu wanahamahama. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo Bible inasema wakati watu wa Mungu walikuwa wanatangatanga, nataka usikie vizuri. Wakati wa Mungu, watu wa Mungu wako na shida ya kutangatanga kwa sababu ya vita kwao nyumbani, kwa sababu ya mateso kwao nyumbani.
Hawakumwacha mtu awaone,
Lakini Mungu hakuwaocha mtu awaonee.
hata mfalme aliwakemea kwa ajili yao,
Hata mfalme aliwakemea kwa ajili yao
akisema,
akisema,
msiwaguze masihi wangu,
msiwaguse masihi wangu. Ama hapo kizungu inasema touch not my anointed ones.
anointed ones.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Do you know, wewe haufai mtu yeyote kukulahani.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Haifai mtu yoyote hata kijijini kwenu kuinua kidole chake na ulimi wake kuhusu wewe. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna vitu ibilisi amechukua kwetu maana hatujui. Bible inasema we are the anointed ones. We have the Holy Spirit. When you have the Holy Spirit, you are anointed. And the word of God says concerning you and me, touch not my anointed ones.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hahitaji ujue kwamba wamekunguza. Wakikunguza, kuna neno imebandikwa juu yako ya kwamba touch not my anointed one. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Genesis chapter number 12 inasema, and the God said to Abraham, ya kwamba hatakaye kubariki nitambariki, hatakaye kulahani nitamulahani. So kuna watu wamechukua lahana kwa sababu ya kutokujua ni watu gani wa kupigana na wao. Na one of those people are witches. That is why hakuna nyumba ya mchawi huwa inakuwa na any future whatsoever. Once umechagua career yako kukuwa mchawi, umesign kitabu ya kwamba umekuwa a failure all your life, kwa sababu katikati ya uchawi utasukumwa na ibilisi kuroga watu wa Mungu. Na Bible inasema touch not my anointed ones, touch not my anointed ones. Nasema kwamba kwa jina la Yesu Kristo, atakayeinuka kinyume na wewe ataweza kusikia lahana ya Mungu, maana already is cursed.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. But we have problem.
Amina.
And the problem we have ni kwamba hata kwa sababu ya kukosa maandiko huwa tunapigana sisi kwa sisi. Haleluya. Hakuna Mkristo akona ruhusa ya kunyosha kidole kwa Mkristo mwingine. Let me tell you this one thing. Even pastors huanguka wakati wanapiga mtu, hata mshirika mdogo. Usiwahi kudanganywa. Yule mshirika mdogo kabisa, very weak, ameokoka, amekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Wachungaji wa kiburi yao huinua kidole kumpiga vita, wakaisha. Kwa sababu Mungu amesema mtu yoyote akisha join ufalme wa Mungu hakuna ruhusa ya kumlaani, hakuna ruhusa ya kumcurse.
Amen.
Hallelujah. So curses of people juu ya maisha yao zinachangiwa na watu kutembea tembea wakipiga watu wa Mungu vita.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Kwa hivyo nimekwambia kwamba shida tuko nazo mingi, 75% ni sisi tumejitengenezea. Siwezi nikaamini kwamba kuna mshirika wa kanisa hii ataenda apige Mkristo mwingine vita. Hallelujah.
Amen.
Including any prophet of the land. Hallelujah.
Amina.
Let me tell you one thing.
Kuna wachungaji wengi zaidi wanafanya mambo yao si mazuri. Amen.
Amen.
Ninaonanga watu wakikashifu kanisani. At least unaweza toka na kitu itakusaidia wewe na uzao wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua siku moja Miriam na Aaron walienda wakakaa chini kuongelea their brother Moses. Wakasema this Moses hata ni mtu bure kabisa. Mungu amesema tusioe nje ya Israeli. Yeye ametafuta msichana Mwafrika. Ametafuta an African girl. Ametafuta msichana Mwethiopia, amemuoa. Na tena wakasema hata huyu Musa ni kujibandika tu anajibandikanga. Hata Mungu sisi anaongeanga na sisi. Hata Mungu ananena na sisi vile anavyonena na yeye. Musa hakusikia hiyo maneno, lakini Mungu alisikia. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo acha nikwambie, watumishi wa Mungu hawaongelelewi. Haleluya. Usiongee kinyume na watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu Mungu alisema nini? Mungu alisema mwenyewe. Musa, Miriam na Aaron aliongea live live. Tukutane pale kwa hema ya nje. Haleluya. Alisema hivyo, tukutane pale kwa hema ya nje. Mungu aliongea kitu hapo kabisa. Hebu sikiza vile Mungu alisema. Mungu alienda akawauliza, wakati kuna nabii katikati ya watu wangu, mimi hujitokeza kwake kwa ndoto, lakini kwa mtumishi wangu Musa naonena na yeye vile mtu ananena na mwingine. Unajua kuna makosa. Kwanza Musa amevunja sheria. Ni kweli walikuwa right. Walikuwa right. Musa ameoa Mwethiopia. Mungu amesema mtu wa Israeli asiwahi kuoa mwanamke wa nje ya Israeli. Kwa hivyo wako right. Lakini Mungu anaposimama na wao anawaambia my servant, siongelei dhambi zake, naongelea kwamba yeye ni mtumishi wangu. Na mimi ndio ninafaa niwe ninaongea mambo yake, sio nyinyi. Haleluya.
Amen.
Alafu kwa hivyo kitu moja ilifanyika. Hii kisa vile ilifanyika. Aaron alikuwa ametiwa mafuta. So is also anointed. Haleluya. Miriam hakukuwa ametiwa mafuta. Wacha uone vile ilienda. Mungu alichukua Miriam peke yake akamwadhibu. Na si alikuwa anafanya hii mambo na Aaron. Manake even God does not touch his own anointed. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ndio ukienda kusoma Bible, mtu yoyote Mungu aliwahi kuongea kinyume na yeye zaidi, si mtakatifu yoyote katika laini ya watakatifu, ni Esau peke yake. Alisema msiwahi kukua watu kama Esau, lakini Daudi aliweza kufanya dhambi mingi sana. Abrahamu alifanya makosa, watu wote walifanya makosa. Mungu huwa aongelei dhambi za watu wale wako ndani ya ufalme. Halo? Ni nani aliwahi kusikia baba yake akienda akitangaza vile kijana yake ni mbaya? Hata kijana akikuwa mbaya, watu wa familia hawaongeleangi ubaya wa nani? Wa mtu wa familia yao. Amen. Huwezi kusikia mgaidi yoyote akienda akitangaza na watu wake kwamba this guy is a terrorist. Hapana, kwao huko ni brother na sister, lakini kule nje ndio wanasema. Kwa hivyo na sisi hapa ndani, we do not touch the anointed.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Kwa hivyo si lazima the anointed ajue. Ukiongea kinyume na mtumishi wa Mungu, Mungu mwenyewe anaweza piki hiyo vita na ikakuangukia kwako. Hallelujah.
Amina.
Nataka nisome hiyo mstari mmoja, Romans 14 verse number 4, na tumalizie pale. Nafikiri tumeelewa. Hallelujah.
Amen.
Amen. Romans 14:4 inasema namna gani?
Amen. Kitabu ni Warumi 14 mstari wa 4 inasema hivi: We u nani unayehukumu mtumishi wa mwingine?
Ehe. Bible inauliza, who are you to judge another man's servant? Who are you? So when you stand to judge another person, Bible inakuquestion, wewe ni nani? So God does not entertain hiyo mambo ya watu kujaji wengine. Hallelujah.
Amina.
The moment umeingia kujaji watu, umeanza kufail from glory. Mimi namalizia.
Kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama na au huanguka.
Kwa hivyo Mkristo yoyote usimama kwa Bwana yake, either akasimama ama akaanguka, lakini Bible inasema hataanguka. Malizia.
Naam,
Naam,
atasimamishwa
atasimamishwa.
kwa kuwa Bwana anaweza kumsimamisha.
Kwa hivyo hata ukiona mtu wa Mungu anaenda vibaya, atasimama kwa sababu Mungu wake anamwezesha kusimama. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Nataka tusome laana moja mtu aliweza kulaaniwa. Haleluya.
Amina.
Hiyo ni Genesis chapter 9 24 to 25. Na hiyo ndiyo moja ambayo ni one of the curses ambayo ina affect the black man up to date. Haleluya.
Amen.
Amen. Hebu sikia vile baba yetu aliyetuzaa sisi black people aliambiwa na baba yake.
Amen. Amen. Kitabu ni Mwanzo 9 mstari wake wa 24 nasema hivi: Nuhu akalevuka katika ulevi wake,
Noa akaamuka katika ulevi wake,
akajua mwana wake mdogo alivyomtendea,
akajua vile mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema,
akasema, na alaaniwe Kanaani,
na halaaniwe Kanaani,
atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Amen.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
So Noah alipokuwa amelewa alijifungua mapasi yake akakuwa naked. Kijana yake mdogo alipokuja kuliko kumfunika, alienda kuita wengine waone. Hallelujah. Alienda kuita watu wengine waone. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi kujua kuna watu wakienda wapate mtu ako na shida wanaendanga kuita watu wengine wakuje kuona? Unajua wakati watu uko na shida ama unakuwa naked, watu wanafaa kukufunika. Kanisa tunafaa kuwa tunafunika watu wetu. Unafaa kufunika mchungaji wako.
Amina.
Imagine wakati umeacha kukunywa chai ikiwa kikombe nusu, umekimbia kusema hebu kuja uone kwa TV, eti vile baba yako mzazi amepatikana mahali akiwa uchi akiroga. Ndio sasa udhibitishe kwamba ukwangi unadanganya. Haifai hata kama mama yako ni mchawi. Haleluya. Elijah katika Elisha 2 Kings 2:23. Watu walimlaani wakasema kipara ndio huyo, kipara ndio huyo. Unajua kuna watu hawaoni watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anapitia tu, yeye ndiye anaombea watu, na kuliko vijana wa mheshimu majenzi, mko hapa mkiwa mna madharau, wacha niwaambie na ninamalizia hii. Msiwahi kuvuka mipaka ya mtu anaitwa president. Wale mko kanisani mnisikie. Haleluya. President na mtumishi wa Mungu, majenzi. Unajua majenzi kwa sababu hawakuangi na shida. Unajua vijana hawakuangi na shida. Kijana anaweza kaa, mimi nilikaa miaka mingi sana nikiwa kijana bila kujua hospitali. Yaani vijana wanakuanga na hiyo inbuilt energy ya kuwakifu tu kwamba wako sawa. Shida yao ni kukula tu, wanatakanga kukula. Hiyo ndio problem ya vijana. Bora tu wakuwe wameshiba. Mambo ingine yote hata Mungu hana maana kwao. Haleluya. Lakini walio ndani ya Yesu wanaona Mungu akiwa na maana. Sema amina.
Amina.
Ndio maana tunawafundisha wasiende katika njia isiyofaa. Haleluya.
Amina.
Wakasema kipara, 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 kipara nguto, kipara nguto akipita. Alikuwa hapa, unajua kijana yangu alipokuwa shule huko alikuja akaniambia niende ninyoe hapa nikuwe bishop, maana bishop wetu ako na upara. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema kipara. Elisha akasema, akawalaani. Ndubu wawili wa kike wakatokezea kwa msitu, wakararua vijana, walikuwa 40 na kitu, wote wakararuliwa, kwa sababu he called on curse upon them. So avoid the men of God, avoid your spiritual parents. Hallelujah. Unaona vile nimekufundisha hivyo, nimekufundisha mambo ambayo yanabeba destiny yako, ukuwe a very great person. Unajua ukiwa umebeba hiyo knowledge, Uende upikie mama chai. Haleluya. Uchukue mkate ile ya round ya Superloaf uweke pale na peanut butter. Mkiendelea kupaka, unaanza kusema vile pasta wako ni mbaya, unasema huyu jamaa si mzuri, unaongea ubaya wa pasta wako, na yeye amekufundisha jinsi ya kushinda laana zisikupate na watoto wako. Yaani vile unavyoishi, unajua tukikaa na wewe unapata kuna imani yako, unajua nimejidownload ndani yako. Kwa hivyo kuna vitu vyangu unakaa nazo zinakusaidia kushinda shetani. Na kuna watu wameishi kufika mahali na walivyo kwa sababu ya vile Mungu amenitumia kuinvest maarifa na maombi juu ya maisha yao. Na katika ile afya kuliko waitumie kunibariki, wananikalia chini. Usiwahi kukubali nyumba yako itumiwe kubomoa mtumishi wa Mungu. The moment umetumia hiyo nyumba hivi, your house inaleta laana. Bible inasema Yesu alitumia boti ya Peter akahubiri, akamaliza, akamwambia, maanake nimetumia boti yako, sasa endelea kufuata samaki. Kufuka, kuweka tu nyavu hivi, alishika samaki mpaka nyavu zikakuwa zinavunjika. Kwa sababu gani? Boti yake imetumika na Yesu kuhubiri. Na wewe usikubali boti yako itumike kubomoa mtumishi wa Mungu na ufalme wa Mungu. Maana utakapoenda kulipwa utakuwa ni machozi. Sema nakataa hiyo.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
The curse of the law. The curse of the law. The curse of the law. Hallelujah.
Amen.
Deuteronomy 28 verse number 16. Nataka tusome very very, tutasoma soma hata kama ni mbili tatu, lakini that is where the curse of the law iko, ambao Kristo alitukomboa kutokana na hiyo lahana imeandikwa hapo. That is what we call the curse of the law. Hallelujah.
Amen.
Kwanza tusomee Galatians 3:13 ili tujue what is the curse of the law. Kwa Galatia 3:13. Hallelujah.
Amen. Amen. Kitabu ni Wagalatia 3:13 inasema hivi.
Yes.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Kwa hivyo kuna laana inaitwa ya nini?
Torati.
So there is what we call the curse of Hallelujah.
the law. Amen.
Deuteronomy 28 verse number 15. Tusomewe hapo Deuteronomy 28 verse number 15. That is where the curse of the law inaanza.
Amen. Kitabu ni Kumbukumbu la Torati.
Yes. 28
28 mstari wa 15 inasema hivi. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana.
Kwa hivyo jambo la kwanza linaleta the curse of the law ni kutokuwa na moyo wa kusikia. Unajua watu wote wanasikia, lakini kusikia huku ni kule wa kusikia ili uweze kutenda. Haleluya.
Amina. Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake.
Mungu wako Kwa hivyo Mungu anatarajia kuna mambo akiongea tumusikie na tufanye vile amesema.
Ni kuagizazo hivi leo,
Ni kuagizazo hivi leo,
ndipo sitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Ndipo zitakapokukujia laana hizi zote na kukupata.
Utalaaniwa mjini.
Kwa hivyo jambo la kwanza, kuna laana ya Torati inasema mtu analaaniwa mjini na analaaniwa mashambani.
Na mashambani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo hata mjini si kwamba watu hawafai kufanikiwa. When the curse of the law is upon someone, anajaribu mjini, kila kitu inakuwa imefungikana. Akienda mashambani, na alikuwa ametoroka akisema mashambani ni kubaya, akiingia mjini anapata bado kwamba mjini ndio kuko zaidi, maana mashambani nyumba hakukuwa analipa, hakukuwa ananunua kuni. Anapata kuona ya kwamba kila mahali mjini na mashambani milango imefungikana. Hebu pigia Yesu makofi mazuri, manake hiyo laana ifanye kazi kwenu.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ukisoma hizo laana zote zinaongea mpaka yani utakuwa hata unaenda ukibahatisha mchana mchana, unakuwa kipofu saa 6 ya mchana, unakuwa ukitembea tembea ukiwa hauna matumaini. Haleluya. Inaitwa the curse of the law. Cause ya curse of the law ni kwamba ni disobedience. Disobedience is a cause of the curse of the law. Haleluya.
Amina.
Mungu ako katika biashara ya kuongea na watu wake kusikia. Haleluya.
Amina.
Hakuna Mungu akikuongelesha ukatae kusikia direct, hata ukiwa umetoka katika hiyo damu ya Yesu direct inatiririka katika maisha yako, unaondoka pale ukiwa na kiboko. Inaitwa the curse of the law. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akiongea hakuna mtu anafaa kumrudishia kusema sitafanya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
So inaitwa the curse of the law. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
We are redeemed and empowered to say no to ungodliness. Haleluya.
Amen.
Jambo moja Kristo alifanya, alisema hivi, usikie vizuri, maana kuna watu watakuja kukuambia kwamba Kristo sasa vile tumeokoka hatuko chini ya sheria. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo Bible injatuambia sasa tunaweza kuwa tunafanya dhambi. Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa sijaokoka nilikuwa nafanya dhambi. Saa hii sifanyangi dhambi. Why? Niulize hivyo. Why? Ndio nauliza, kwa nini saa hii nilikuwa mwenye dhambi? Mbona saa hii nilibadilika? Ni nini nilibadilika? Kristo hakutoa sheria. Ile kitu Kristo alifanya, alinipatia uwezo wa kuzifanya zile sheria bila kung'ang'ana. Haleluya. Hivyo ndio ukweli iko. Mkristo ako na neema ya kutopenda dhambi automatically.
Amen.
Na kama unapenda dhambi, unapenda dhambi, na ukifanya dhambi hakuna kitu kinakuhukumu, haujawahi kukutana na Kristo. Haleluya.
Amina.
Mkristo hata hakitenda dhambi anaweza kosa kukula, maana dhambi inamletea hukumu, na hiyo ndio inamaanishanga umeokoka. Lakini mwenye dhambi anaangalia, nikichukua hii microphone kuna mtu ameniona? Kama hajaonekana hivyo ana kitu kingine na mhukumu, manake is spiritually dead. Haleluya. So Bible inasema ukiwa ndani ya Yesu anakupatia neema. Tusome hiyo maandiko, ni ya maana zaidi. Haleluya.
Amina.
We are redeemed kutoweza kufanya dhambi. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Acha nikusomee hiyo mstari. The curse of the law. Colossians. Nakumbuka ni Wakolosai. Haleluya.
Amina.
We are redeemed and empowered not to sin. Iko katika Wakorintho, lakini Bwana inasema neema ya Mungu inatuwezesha kusema hapana kwa kila jambo lisilo njema.
Amen.
Neema ya Mungu inatuwezesha kusema no. Twende tukaibe, unasembea watu mimi no. Hapana, tunaiba pesa. Tukitoka katika hii deal utatajirika. Ni kusaini tu cheki hivi, uongeze 0 1 pale mbele, upatie bosi wetu akiwa mlevi asaini. Haleluya.
Amen.
Hakuna hiyo kesi, hakuna mahali itaangukia wa CEO. Lakini unajua ilifanyika hivyo. Kuna CEO alisaini cheki hivyo. Akasaini kama injaandikwa pesa. Wakaenda wakaongeza hapo mbele, ilikuwa sio 1000, wakaongeza sio 0 ngapi. Ikatoka lot of millions of money. Jamaa alifungwa. Haleluya. Kwa hivyo nasema kwamba wanakuambia tufanye hivi. Haleluya. Lakini kwa sababu unajua hakuna kesi, Bible inasema grace of God ndani yako wewe uliokombolewa inakuwezesha kusema hapana, Mimi sifanyi dhambi. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Let no member of this congregation sin deliberately. Kusikuwe na mshirika wa Mountain of Glory ataenda kufanya dhambi deliberately kwa kupenda. Haleluya. Hii mafundisho ni mzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
So we are delivered, we are redeemed to overcome sin, not to sin. We are not redeemed to be free to sin. No. Sahi mimi tangu niokoke sijakuwa na makesi na watu ya dhambi. Maana mimi nahisi tu kabisa naturally sina haja ya kusin. I am born again. Hallelujah. Nilizaliwa mara ya pili. Yule mtu wa kitambo alikuwa naiba, anafanya mambo mabaya, huyo mtu alikufa na akazikwa na Kristo. Mnayemuona saa hii ni mwingine ambaye alifufuka, ana historia ya dhambi. Kwa hivyo nakataa mambo ya dhambi, nakataa matendo ya dhambi katika maisha yangu. So I am empowered not to sin against God, but to obey.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo the curse of the law haina uwezo juu ya maisha yangu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo enda ukasome the curses of the law.
Amina.
Deuteronomy 15 kwenda kufika hapo 68. Mwisho kabisa utaona the curses of the law na utaongopa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Tumalizie the curse of seed time and the harvest. Hallelujah. Amen. 2 Samuel 12 verse 9. 2 Samuel 12 verse number 9. Na kabla tujasoma, Bible inasema katika Genesis 8:22, as long as the earth endures, mbora nchi idumufu vile tuko duniani, wakati wa kupanda na kuvuna hazitawahi kukoma. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla tujasoma hapo pia nataka tusome katika Galatians 6:1-7. Galatians 6:7. Galatians chapter 6 verse number 7 inasema namna gani?
Amen. Kitabu ni Wagalatia 6 mstari wa 7 inasema hivi: msidanganyike,
Yes. Yaani msidanganyi.
msidanganyike.
Kwa hivyo wakati mtu yoyote anaweza kujidanganya. Haleluya. Nilikuwa nasoma juzi about au Satan. Kumbe shetani hii uongo anatudanganyanga pia, yeye anakuanga victim ya hiyo uongo. Hata yeye mwenyewe hujidanganya na akaamini. Shetani pia si kwamba ni wewe anakudanganya, hata yeye hujidanganya. Kama saa hii mahali yuko amejidanganya kwamba atakuja kupindua hii serikali ya Mungu, na yeye anaamini Mungu ndiye atakuwa kuzimu, yeye atakuwa mbinguni na watu wa. Yaani anaaminingi vitu ambavyo haviko real. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Bible inasema msidanganyike. Kanisa msidanganyike.
Msidanganyike.
Kwa sababu
Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi. Endelea.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu,
Underline hiyo neno inasema chochote. Chochote imaanishi ni mbegu ile tunapanda kwa udongo. Chochote
apandacho mtu ndicho
apandacho mtu atakachovuna.
atakachovuna.
Endelea.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake,
Yeye apandaye kwa mwili wake, hiyo inamaanisha yoyote anapanda matendo ya dhambi, mwili wake ni kumaanisha anapanda mbegu akiongozwa na mwili.
katika mwili wake atavuna uharibifu.
Katika mwili wake hiyo mbegu itamea, na kwa sababu alipanda mbegu ya mwili ya uharibifu, ikimea inamrudia, inamwambia kile ulipanda ndio hiki. Na Bible inasema mbegu ikipandwa moja inarudi ikiwa na mazao mara 100. Hiyo ndio hatari kubwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nataka tusome Daudi kuna mbegu alipanda mbaya, ili ni alafu hatutaenda sana. So tuende katika 2 Samuel chapter 12 verse number 19. Nataka usikie watu wa Mungu wanaweza panda mbegu
Mbaya.
na wakavuna mbegu ba.
Mbaya. Amen. Kitabu ni Samueli wa pili 12 mstari wa 19 inasema hivi.
Wa tisa.
Mstari wa 9 inasema hivi.
Daudi nikupatie hii kidogo.
Daudi alienda akatamani mke wa mtu, na kwa sababu hawezi kuchukua huyo mke bwana yake akiwa, akapanga kwanza huyo mwanaume hauawe. Unaona, it was very wicked. Kwa hivyo akasema Uria auawe ili achukue mke wake. Sasa aseme huyo mwanamke ni mjane, wacha nichukue, nimeoa mwanamke mwingi. Hivyo ndio alifanya. Alafu
Inasema hivi: kwa nini umedharau neno la Bwana
yes, Mungu anamuuliza Daudi, kwa nini umedharau neno la Bwana
na kufanya yaliyo mabaya machoni pake?
na kufanya yaliyo mabaya machoni pake?
Umempiga Uria
Umempiga Uria Muhiti kwa upanga,
Muhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako,
na umechukua mke wa Uria baada ya kumuua, ati umesema kuna harusi town na ni ya mtu ambaye amechukua mtu wa mwenyewe, mke wa mwenyewe.
nawe umemuua huyo kwa upanga na wana wa Amoni. Basi sasa upanga hutaondoka nyumbani mwako,
Yes. Hiyo ni laana. Mungu akamwambia sasa, kwa hiyo umefanya, upanga hautaondoka nyumbani mwako. Kwa hivyo kuna watu waliua mtu waka-attract upanga. Wewe hukujua babu yako alifanya nini, baba yako alifanya nini, lakini kuna watu waliua watu katika damu isiyo na hatia. Laana ya upanga ikaingia kwa kizazi. Bible inasema upanga hautatoka wapi? Kwa nyumba yako. Imagine Daudi ameambiwa hivyo. Kwa hivyo hata hii hakuna kuomba na kuomba msamaha. Hii ni kwamba itakuwa. Alafu
kwa sababu umenidharau,
kwa sababu umenidharau
ukamtwaa mkewe Uria
ukamchukua mkeo wa Uria.
Muhiti kuwa mke wako.
Yes.
Bwana asema hivi: Angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zao mbele ya jua hili.
Bwana asema hivi. Yaani akaambiwa vile umefanya, na mimi mwenyewe sasa ni Mungu anadisi shetani, nitachukua wake zako nipatiane kwa jirani yako mchana kabisa. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sema the curse of seed time and harvest.
The curse seed and time and harvest.
Alifuna, hakuenda katika chapter mingi, alienda chapter 4 akafuna. 2 Samuel 16:22. 2 Samuel 16:22.
Amen.
Kwa hivyo laana ikiwa katika familia inaweza sababisha mavijana waweze kukua kama wanafanya kazi kama mazuzu.
Kitabu
Haleluya. Hebu ona vile kijana ya Daudi anafanya.
Amen. Kitabu ni Samueli wa pili 16:22 nasema hivi: Basi wakamtandika Absalom hema juu ya nyumba darini.
Yaani kijana ya Daudi mwenyewe akaenda akaweka hema pale kwa nyumba juu, kwa ceiling pale kwa roof, akaweka hema.